Mjumbe, wewe ndio unakuwa mtu wa kuigwa hapa kijijini, lakini wewe ndio unayefanya mambo ya kipumbavu ya ajabu kweli. Mjumbe, kuna muda tumia akili. Tumia akili mjumbe. Sisi wote hapa tunakuangalia sisi. Yeah. Sababu nimefika nyumbani kwako, nimekukosa. Na nimekutana na wewe njiani. Hivi mjumbe, unafikiria kuhusiana na hili swala la madada hapa kijijini kubakwa? Eh? Unalichekea hilo swala na kuliangalia na wahusika zaidi wanafahamika mjumbe. Eh? Alafu kingine mjumbe, binti yako wa kike kaacha shule na bado mjumbe unamwangalia na unamchekea, na hivi karibuni nasikia anahitaji kuolewa. Alafu mambo ya kipumbavu mjumbe, wewe ndio unaongoza hapa kijijini kulewa. Yaani umekuwa ni cha pombe, umekuwa ni cha pombe ndio. Yaani mjumbe, sisi ndio tunahitaji kukuiga wewe matendo yako, maana kiongozi tunaambiwa kiongozi ndio mfano wa kuigwa kwenye hiki jamii yetu eh? Ni aje mjumbe leo hii wewe ndio unakuja kutuonesha? Unajua kuna vingine mjumbe unanifurahisha eti.
Samahani mjumbe, naomba kuongea nawe kidogo. Kwanza shikamoo. Nina maswali machache nataka nikuulize mjumbe. Unajua mimi kama mtoto wa kike, ili swala linaniuma sana. Linaniuma sana na linaniuma sana. Kwa sababu cha kwanza hata mimi ni moja ya familia ambayo nimehusika kwenye hilo jambo. Hivi mjumbe, mbona hizi taarifa za wasichana kubakwa katika kijiji chetu, mbona huzitilie maanani? Mbona hata huzizingatii? Kila siku malalamiko yanaletwa ofisini kwako, lakini hufanyi chochote, na wahusika wanajulikana, lakini hufanyi chochote bado. Ona mimi, dadangu mimi amebakwa mpaka akapelekea mamangu apata pressure, amefariki kweli. Mjumbe, tuonee huruma. Sisi ni watoto wa kike, sisi ndo tunaumia.
Ah, mjumbe. Afadhali nimekutana na wewe kwanza. Kwanza shikamoo kwanza. Hivi mjumbe, hivi hili swala la dada kubakwa hapa kijijini kwetu hivi huwa unalichukuliaje yani? Eh? Mbona yani unakaa kimya yani kama vile yani uelewi kinachoendelea kabisa hapo, na unajua kabisa wahusika wenyewe unawajua kabisa ni wakina nani, wakina nani ambao wamehusika kuna nini kubaka. Unajua kabisa kila kitu, unaelewa kabisa, lakini umenifumbia yani umenifumbia macho, umekaa kimya yani kama hamna unachokielewa yani. Eh? Sikia mjumbe. Yaani kama umeshindwa uongozi bora ukasema. Watu wako wengi. Hata mimi pia ninaweza kukaa, yani ninaweza kuna nini wa kukaa kuwa mjumbe, sawa? Sasa watu wanabaka, umekaa kimya tu yani kama mjumbe yani. Umekaa kimya tu yani.
Mjumbe, nimekuja kwako. Mimi ni binti niliyebakwa mjumbe. Inaniuma sana mjumbe. Kwa nini mimi nibakwe mjumbe? Na vijana wenyewe unajua waliofanya hilo tendo. Kwa nini umeshindwa kuambia? Mjumbe, inaniuma sana. Mjumbe, usimamishe sheria yako. Mjumbe, inaniuma. Mjumbe. Mjumbe, nimedhalilishwa mimi mjumbe. Mjumbe, nisaidie mimi, nitaenda wapi? Nitaonyesha sura yangu wapi mjumbe? Nisaidie mimi mjumbe. Oh.
Mjumbe, nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwanza shikamoo. Hivi umelichukulia hili swala la mabinti kubakwa? Na unajua kabisa kuwa yumo na dada yangu. Eh? Hivi wewe mbona ujifikirii? Na ni mjumbe kabisa. Angalia mpaka tunajuta ni kwa nini hata tulikuchagua wewe mjumbe. Vipi wewe? Eh? Unashindwa hata kwenda kuwalilia hata kuwakusanya watu ukawaambia hamna. Alafu vijana wenyewe unawafahamu kwamba ni fulani na fulani ndio wamefanya hivi. Dada yangu na yeye yumo, na wewe mwenyewe unafahamu. Sasa kwa nini unashindwa kulifuatilia hili swala? Eh? Cha ajabu sasa, umepata taarifa binti yako sijui ameacha shule. Hata kulifuatilia hamna. We vipi? Eh? We ni mjumbe gani? Mbona una maana hata kuwa mjumbe wewe? Yaani unaboa sana.
Mwanangu yani sitaki mwanangu tugombane mwanangu. Yani kama umechukua mwanangu, niambie mwanangu, yani hela yangu iko wapi mwanangu?
Yaani unajua ni sasa kama unanipigia ngoma afu ngoma yenyewe sielewi. Yaani unanichanganyia ngoma ya Kisukuma na piano mwanangu. Sijaelewa unachoongelea.
Yaani punda ni mateke kweli yake ya Mungu. Yaani wewe mwanangu, sema unajisahau sana mwanangu. Nimetoka kijijini mwanangu, una ramani yani town. Unaona? Una ramani, yani una ndugu yani. Nimekupokea mwanangu, nimekuhifadhi kama msela wangu yani. Mimi ni mandugu mwanangu. Hatujui yani hatujuani. Unaona? Yaani mwanangu elfu 30 yangu nimeweka mwanangu yani. Nikalipe kodi mwanangu, ni kodi yani, kodi yani ya hili ghetto ambayo tunaishi mimi na wewe mwanangu. Umeichukua mwanangu. Sikia mwanangu yani poa, kaka fanya mwanangu nige elfu 30 mwanangu.
Wanasema hivyo kwamba Waswahili akufukuzae kwa mbii toka. Mwanangu, kama umenichoka unasema yani. Kuliko kila siku unaletea visababu visiokuwa na maana, mara tisheti yangu imepotea, mara elfu ngapi ngapi mia ngapi imepotea, unakuja kuniletea habari sio mwanangu. Bora unifukuze eti yani.
Hivi mwanangu miezi minne sasa hivi mwanangu yani kwa tuseme yani mimi kama labda ningekuwa labda nina roho mbaya yani kwamba sina lengo yani la wewe yani kukukaribisha kwenye geto langu ningekuruhusu mwanangu yani sometimes mwanangu mimi sikia shemeji yako anakuja mimi namkataza kulala naye kwenye geto sawa.
Kidole na kifua babu.
Ati yani tuli mradi mimi yani mse wangu sitaki aishi kwenye mazingira ambayo hayaeleweki yani. Unaona, lakini leo hii mwanangu yani nimeweka 30,000 yangu nije nilipe kodi mwanangu naichukua kweli mwanangu.
Usiwe stress mwanangu. Mimi nitaenda kupambana siku ya leo, nini nitapata mwanangu zaidi ya kukubishia. Alafu nini mwanangu? Mimi siku ya kesho nahitaji kuondoka hapa mwanangu. Yaani kimazingira kila siku misala haiishi humu ndani.
Wewe mwanangu ondoka tu mwanangu ondoka. Wewe mwanangu kama vipi mwanangu ondoka.
Hilo ndio neno stand by. Na
Mdogo wangu unamfikiriaje wewe? Hmm? Yaani umemtandika mimba mdogo wangu, alafu umekaa tu, yaani hata una shida na unajua ni mwanafunzi. Eh? Wewe shida yako ni nini?
yaani alipewa mimba lalamiki, ambao hujabeba mimba unalalamika. Au unaona unahitaji nikutandike nini, nikutandike mimba sasa?
Sio hivyo. Ni lazima nilalamike kwa sababu mimi ndio imeniuma. Yule ni mdogo wangu, nimetoka naye tumbo moja, baba mmoja. Kwa nini nishindwe kulaumu wakati mimi dadake? Hivi wewe ufikirii kwamba umetandika mwanafunzi mimba? Kwa mfano nikitoka hapa nikienda hata huko kituoni kushtaki, wewe si utafungwa wewe?
Umesikia? Kabla ya kuongea yote yale, ungeniuliza kwanza na malengo gani na mdogo wako. Na kani mdogo wako mpaka anakuja geto kwa mwamba chini na kwamba kujua ni mwanafunzi. Eh?
Hivyo ujifikirii. Ujifikirii. Afu huenda hata ikawa hata kuingia, ulimvuta.
Sasa mimi unanichukuliaje wewe? Wewe ni mpumbavu eti? Ni mshenzi. Yeye unafikia hatua kwanza sikiliza.
We vipi wewe kama nani?
Kaambia na ndugu zako wanaonifuatilia mimi. Yeye ni mapenzi yangu mimi na yeye. Afu anawahusu nini?
Au sio?
Umesikia? Oh, hii yani hii ni nchi moja afu haina bendera, sikia. Pengine mkija mkaniona mimi kwenye disgrace kama hivyo nitokezee, sawa? Heshima na heshima. Pole baba.
Na wewe.
Yeah. Awi? Tuanza na mkono wa kulia. Awi?
Ah.
Tumechangamka naye huyo mama naye
Nacheza na wewe unanijibu au unijibu?
Unajua nini? Awi?
Ah.
Hapi. Nahitaji sauti. Sauti ninachohitaji. Hapi?
Mifumo mingapi?
Mitatu ya sauti.
Tunatumia mmoja, unachagua kutumia, si ndio?
Ndio. Awi?
Ah.
Awa?
Awi.
Hapi?
Hapi.
Action. Cut. Awi? Awa?
Awi ndio sio.
Hapi?
Hapi.
Action. Ya kwamba unanipenda. Nini kilichokufanya uvutiwe na mimi ni kipi?
Jinsi ulivyo tu.
Yaani jinsi nilivyo. Yaani kiaje?
Yaani muonekano wako na ulivyo tu mwenyewe. Nikataka kukupenda tu.
Oh, asante.
Kwa nini sasa?
Kwa nini asante? Asante kwa kunipenda. Cut. Happy?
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 Action.
Huyu jamaa. Mimi kama mara ngapi kuja nyumbani mwanangu? Yaani mwanangu tu na kutania na mdogo wangu mimi yani mdogo wangu. Yaani nilikwambiaje mwanangu kuja maskani hapa? Nilikwambiaje yani?
Huwezi ukakimbia timu yako. Afu kingine nikwambie. Yaani
Yaani sikia mwanangu, mimi nikwambia kitu chochote kile mwanangu, sawa? Yaani sitaki kusikia chochote kile mwanangu. Basi mwanangu yani sije tutazinguana mwanangu. Maana mara kwanza nimekwambia mwanangu, yani sikia yani ile kishikaji yani tuachane tu ile kishikaji yani kia amani amani sawa, bila ugomvi yani. Tukatae yani bora kimoja yani kila mmoja abaki na maisha yake yani. Yaani tusifuatiliane mwanangu kwa sababu yani oh mwanangu nitakuzingua mwanangu yani ile dakika zero hapa nakunyakua yani dakika zero hivi yani.
huwezi ukakitisha kimvuli chako kama wewe mwanaume. Unaona? Hivi Domi, unachokiongea unajua upo sahihi? Wewe unakiona upo sawa unachokiongea?
Nani aliyokuambia uchukue hela yangu kwenye begi langu? Hivi una akili kweli wewe?
Nani aliyokuambia uchukue hela yangu? Nimekutuma uchukue hiyo hela?
Zimeanza kuruka eti.
He, eti zimeluka. Nataka hela zangu, nakwambia nataka hela zangu. Yaani Katoni mimi niamke asubuhi niende kazini, nitafute hela niweke kwenye begi afu uje uniambie eti hauna hela. Naomba unipe hela zangu. Tunaishi wawili tu ndani.
Toka unifahamu.
Yangu.
Wewe.
Sasa unanifanyaje?
Hivi ni mpumbavu, umefikia hatua ya kuniita mimi mwizi unamaanisha. Humu ndani tunaishi wangapi?
Nataka hela zangu.
Tunaishi wangapi?
Tunaishi wawili.
Tukanyaga wewe.
Hebu nikanyage. Hebu gusa.
Unajivunia baba.
Hebu gusa. Hey, nimekupige.
Mjomba, wewe unakuniulia mimi mamangu? Eh? Wewe unakuniulia mimi mamangu? Mjomba, yule si ni dadako wewe? Eh? Yule si dadako? Umemuua mamangu kwa mikono yako. Kwa macho yangu nimekuona umemuua mamangu mimi. Mjomba, umeniulia mamangu. Unasema nataka mama. Namtaka mamangu, namtaka mamangu, namtaka mamangu mjomba, namtaka.
Sikiliza mjomba, sikiliza.
Umemuua mamangu, nimekuona kwa macho yangu mawili, nimekuona.
Ngoja tulia.
Nimekuona mjomba, nimekuona. Unaacha kunidanganya mjomba. Nimekuona mimi, nimekuona.
Unamtaka ngoja sikiliza.
Namtaka mamangu, namtaka mamangu, namtaka mamangu.
Unamtaka mama. Makaburi alipozikiwa unapajua. Unahitaji ukamfufue, ukamchune. Maana unanipigia mikelele tu hapo, unataka kunijazia nzi hapa eti. Eh? Unataka kunijazia nzi. Acha upumbavu.
Mbona una roho ya huruma mjomba?
Acha kuniletea machozi ya kinafiki. Kaa.
Mbona una roho ya huruma?
Nawapangia mifumo sasa mimi kama mimi. Umesikia?
Hizi taarifa unazosikia mtaani ni za kweli?
Ungenifungulia maana taarifa nazozisikia mtaani nyingi.
Kakaangu wewe. Yaani nashindwa hata nianzie wapi kukueleza. Kwanza ni jambo la aibu, ni jambo la aibu kabisa. Yaani sijui natembea huko mtaani saizi mimi saizi, yani sio nito mimi. Sitembei mtaani kwa kujigamba.
Ngoja mjomba. Yaani unaona aibu.
Hivi niko uchi mimi, niko uchi kwa ajili yako wewe.
Hivi upo uchi? Mimi nakuona umevaa au ndugu yangu umeanza au mahela panda kichwani.
Acha ujinga, acha ujinga kabisa kaka, nakuheshimu, acha ujinga. Sikiza, sasa usijifanye unajitoa akili. Wewe sasa hivi misha eneo kiingizia hela ni misha gani? Eh?
Kumbe unaongelea kazi.
Eh, naongelea kazi na ukiingizia hela.
Ngoja nikuulize swali. Anayekusomesha nani?
Kunisomesha kaka sio tatizo, nataka nijue usalama wako.
Ngoja.
Kaka sasa hivi yani taarifa nazozipata mpaka nashindwa kukuelezea nianzie wapi.
Ngoja. Ngoja. Subiri.
Ni jambo la aibu, nashindwa kukwambia hata kakangu. Na kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kama ni kwa ajili unafanya hivyo hicho kitendo kwa ajili yangu mimi, ni bora tu uache. Ni bora uache.
Najua unataka kula nini?
Ah, sitaki kula chochote mpaka uniambie kwa nini.
Pita tutuntuku. Mwanangu nikapoa na wananga. Yes, wakucheki hivi, oa mapongo wale pale mwanangu hapo hapo oa hii, oa system sikufichi mwanangu, ile laptop mimi imetandala mwanangu. Oa mimi niliamua kuacha ule msala pale nikasema hii ama askari namna gani vipi nini hii? Oa mimi nikakimbia yani. Hivyo yani. Sije ukasema sijui nini nimekupompola nini, hamna.
Wa mshikaji wangu yani sikuelewi. Yaani sikuelewi yani kuhusu hilo. Oh, tulielewana kabisa. Unauza tunagawana hela. Mambo ya askari mimi hainihusu.
Wasikilize. Sikiliza sister, nikwambie yani kwenye mishe zile yani waga ni kuhesabu moja. Yani kama ndo namna gani vipi tunaingia uwanjani, moja majeruhi moja hivyo yani. Wewe sema mimi wewe leta mishe nyingine hapa hizo sim nini hapo mimi nikakuuzia mtawakati pale.
Ah, hiyo naijua. Yaani mimi nihangaike nimetoa, unajua nimetoa wapi? Hiyo laptop nimetoa sehemu mbali ujue. Oh, mshikaji wangu usinizingue. Yaani kwa hilo tuelewana sisi.
Tatizo ndindini tantaa nyingi sana. Sikia sasa nikwambie, ndio maana mishe kama hizi tunafanya na wachumba yani.
Ah.
Sikiliza sasa nikwambie, mimi laptop yako mimi nitakufukuzia laptop nyingine hapo nitakuletea.
Ah, wewe hapana.
Sawa.
Weka mpunga hapo tugawane pite.
Sasa ndegaje mpunga kati kimazingira hivyo.
Sasa.